Lakini kwa sasa tuendelee na taarifa zetu, na ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa onyo dhidi ya jaribio lolote la kufufua kundi haramu la Mungiki katika eneo la Mlima Kenya. Gachagua amesema yuko tayari kuingiliwa kisiasa kutokana na juhudi zake na kukabiliana na kundi la Mungiki. Aidha, amesema serikali itakabiliana vilivyo na yeyote atakayejaribu kuwasajili vijana kujiunga na kundi hilo.
In the year 2006, 2007, 2008, vijana walijiunga kundi haramu. Kiongozi yao akawatuma for forceful circumcision of our women. Wakanajisi watoto wa kike, wakaweka kodi kwa hardware, wakaweka kodi kwa stage, wakaanza kufanya tax collection in Kenya. Ikaenea, nobody could sleep. Ukisema ngwe, wanasema tutakuwa kuja kuchukua kichwa yako. Kweli ama uongo? And it caused fear, especially in this region and Rift Valley. And it took one John Michuki to say, no, that cannot happen. This is a country of the rule of law. Nao vijana mambo yao ikafika mwisho. An attempt is being made now to revive that criminal gang. Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kuanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. And so I don't want our leaders to be intimidated. Nao watu ni watu wachache, na hakuna vijana ati wanachokota pesa wakatumie, wanapelekea huyo kiongozi yao 90%. Yeye anajenga manyumba everywhere in the country, anatumia vijana vibaya. Ile sisi tunapinga ni kutumia vijana kutoka hapa to engage them in crime. We have a responsibility to protect our young people from being misused by anybody to engage in criminal activities.
Na mfanyi biashara katika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma.